Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, hakuna aliye kama wewe. Sante kwa sababu ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa kuturuhusu tuwepo nyumbani mwako. Asante kutuleta kwenye madhabahu yako. Asante kutuamsha tukiwa wazima. Mungu, umekesha upande wetu, haujalala, haujasinzia. Umetupa nafasi ya kuja madhabahuni pako ili Mungu upate kutudumia. Na sisi tunakushukuru na tunafungua mioyo yetu na nafsi zetu ili Bwana upate kusema nasi katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa namwangalia hapa, anasoma wapi? Naona anatiririka tu. Hongera rafiki yangu. Hongera kwa upako huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitabu utakuwa navyo vya aina mbili mbili, ili kama mtu atavitaji baadaye utakuwa unampa. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandi, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Jaze kidogo. Neno ambalo Mungu ametupa, ambao tumekuwa tukitembea nalo katikati ya semina hii, ina kichwa kinachosema ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu. Na Mungu. Hebu sema ushirika na Mungu. Hebu sema ushirika na Mungu. Hebu sema tena ushirika na Mungu. Na msingi wetu ni kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 15. Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini nitaenda kusoma na Yohana 17 tuliyoisoma hapa 22 na 23. Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Alafu nitaruka nitaenda kusoma lile somo la pili la Yohana mlango wa 17 22 mpaka 23. Kwa sababu yanaendana vizuri sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hebu sema mzabibu wa kweli. Hebu sema mzabibu wa kweli. Na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Yohana 17 ule mstari wa 22 na wa 23 ambao tumesoma kwenye somo la pili. Yohana 17 ule mstari wa 22 na wa 23 anasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kichwa cha somo kinasema ushirika na Mungu. Anaanza na kutupa mfano ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli. Lile neno ndimi mzabibu wa kweli, manake iko mizabibu mingi, lakini sio mizabibu yote ni ya kweli. Anajitambulisha ya kwamba yeye ni mzabibu, lakini ni mzabibu wa kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alafu anasema na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi likaalo ndani yangu, kila tawi likaalo ndani yangu, kila tawi likaalo ndani yangu linatakiwa lizae. Anasema kama vile ambavyo tawi likikaa ndani ya shina linaweza kuzaa, anasema nanyi mkikaa ndani yangu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo sio tu la wewe kukaa kwa Kristo, lakini Kristo pia naye anatakiwa akae ndani yako. Kristo anapokaa ndani yako na wewe unapokaa ndani ya Kristo, anatufananisha kama vile tawi ambavyo linaweza likakaa katikati ya shina, na mwisho wa siku tunapoona matunda kwenye tawi tunapongeza lile tawi, lakini kimsingi shina ndilo lililofanya kazi ya kusababisha tawi likaonekana linapendeza. Ndio maana shina likishindwa kupelekewa chakula cha kutosha, tunaona udhaifu mpaka kwenye matunda yanayopatikana kwenye mti, kwa sababu chakula kinachoenda kwenye lile shina hakipo sawa sawa. Sasa anasema kama vile tawi lilivyokaa kwenye shina tunaliona linatupa matunda, anasema nanyi msipokaa ndani yangu na mimi nisipokaa ndani yenu, hamwezi mkatoa matunda, matunda yanayoendana na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ndipo anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na hapa ndipo tunapopata kitu kinachoitwa ushirika na Mungu. Nikasema ushirika na Mungu ni mahusiano yaliyopo kati ya mtu na Mungu, lakini ni mahusiano ya ndani. Haleluya. Ni mahusiano ya ndani kati ya mtu na nani? Na Mungu. Na haya mahusiano ya ndani yanapatikana pale ambapo Mungu amekaa ndani yako na wewe umekaa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Ndipo kinazaliwa kitu kinachoitwa ushirika. Ushirika ni kitu cha ndani, sio cha nje. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inaitwa ushirika. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hiyo ushirika ni mahusiano yanayokuwepo kati ya mtu na Mungu, lakini ni mahusiano ya ndani. Na haya mahusiano yanatakiwa yawe endelevu.
Huu ushirika unatakiwa uwe endelevu. Ushirika sio swala la siku moja, sio swala la mwezi mmoja. Ushirika ni jambo la yani ni sehemu ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaitwa ushirika. Lakini nikakwambia ushirika huu kati yako wewe na Mungu ni wa muhimu kuliko vitu vingine vyote. Bora ukose kwanza kuwa na ushirika na vitu vingine, lakini kwanza ushirika na Mungu. Unapokuja kanisani, hakikisha kwanza unatafuta ushirika na Mungu kwanza. Tunapokuja kwenye madhabahu hii tunatafuta ushirika na Mungu. Tunapotoa sadaka tunatafuta ushirika na Mungu. Tunapofanya shughuli zote zilizomo ndani ya kanisa tunatafuta ushirika na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Niwekee vizuri maiki, kuna toni fulani naitafuta sipati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako ushirika. Mwambie ushirika. Ijaze kidogo. Mwambie ushirika. Mwambie ushirika ni kitu cha ndani. Mwambie ushirika ni kitu cha ndani. Ushirika ni tofauti na mahusiano. Ingawa mahusiano ndiyo hatua inayokupeleka kwenye nini? Kwenye ushirika. Kwa hiyo tunaanza kwanza na mahusiano na Mungu. Alafu yale mahusiano ndio yanakupeleka kwenye kitu kinaitwa ushirika. Kiwango watu wengi tunao ndani ya kanisa wana mahusiano na Mungu lakini hawana ushirika na nani? Lakini wako ndani ya kanisa. Wana mahusiano na Mungu lakini hawana ushirika. Na Mungu anatafuta shirika. Kwa sababu mahusiano ya mtu na Mungu, kila mtu anayo mahusiano.